Maswala ya siasa ya Kenya ni kama sisi kama taifa la Kenya tunakosea, na aswa leo ningependa kuongea na wananchi. Wananchi hawajawahi jua yale ambao wanafaa kutekeleza kama wananchi. Wananchi wa Kenya wanafaa kujua sababu kwa nini wao wanarauka kila kuchao kupiga kura. Ninaona ya kwamba imefika wakati sisi wote waliorauka kuchaguana. Leo hii Governor Kawira Mwangaza ameshinda kwenye bunge la seneti siku mbili mzima. Hizo muda zote ingekuwa ni muda mwafaka ya kufanya maendeleo kule Meru. Kisha siasa zetu ndio inafanya mambo kama hiyo inazidi kuenda hivyo hivyo. So imewadia wakati watu wabadilishe nia ama watu wabadilishe mawazo kwa ajili ya vitu jinsi namna ilivyo, ya kwamba tukizidi kukaa hivyo tunazidi kupoteza. Kwa sababu gani? Haina faida lolote yenye tunapata kama taifa. Ya kwamba gavana huyu alichaguliwa na wananchi ila atekeleze kazi, lakini unapata the same same wananchi ndio wamekubali kuingia mfuko ya wanasiasa ambao ni wakongwe ambao wanafanya ili Meru isipate maendeleo. Ukweli ya mambo, Meru County si ati Kawira Mwangaza ninamjua zaidi, lakini imefika wakati tuambieni ukweli ya kwamba siasa ya Peter Munya na siasa ya Kiraitu Murungi na siasa ya seneta wa saa hii haitafanya wana Meru wapate faida. Ingekuwa bora wananchi waliorauka kuchaguana wasimame dhabiti, wawache mambo ya hii ya siasa ambao wanaingizwa ndani nao viongozi wachache, ili Meru isonge mbele. Wasipofanya hivyo, nataka nihakikishie wana Meru, iwapo Kawira Mwangaza atatolewa leo na seneti na aende koti, pia koti akubaliana kwamba amefurushwa, nataka niwahakikishie kitu moja, hakuna chaguzi mnarudi. Pili, mtarajie kuporwa, kwa sababu yule naibu yake ambaye anakuja hatafanya maendeleo. Nataka niwahakikishie bure, hatafanya maendeleo. Kwa sababu gani? Kuna wale wanaume wamesimama nyuma yake kwa ajili ya kufuruga Meru. Ingekuwa bora sisi wananchi tujitenge na siasa mbaya. Kiongozi kama amechaguliwa, sisi ndio tuweke huyo kiongozi on toes, atufanyie maendeleo, atufanyie yale ahadi aliyoahidi. Tuache siasa ya MCAs, siasa ya viongozi ambao wao wanaona kwamba wao ndio wanafaa kupanga kaunti. Kenya tulileta devolution kwa ajili ya kufaidi maeneo yetu, si wanasiasa, si rais, si naibu wa rais. Hizo ndio siasa ambazo tutaki. Kaunti ililetwa ili ijenge hiyo kaunti. Governor anatoka maeneo kule, ile maendeleo ambayo ziko kule kama miraa inapatikana Meru na kilimo ya maembe bado zinapatikana Meru. So hizo ndio vitu ambayo inafaa kukuswa, ili ikipelekwa Mombasa ama ipelekwe Mogadishu kule Somalia, inafaa Somalia pia walete yao Meru. Unanipata? Hiyo ndio maana ya county government, si siasa ya kulumbana kwenye koti. Ningependa kuambia wananchi tutoke katika kwenye siasa hii ambayo ina faida kwetu. Hii siasa ambayo inafanya ndio nafanya sisi tunazidi kuwa maskini. Ndio unaona kwamba viongozi hawawezi fanya maendeleo. Kwa sababu gani? Tumeweka njaa yetu mbele, badala tuangalie miradi ya kesho. Tumeweka njaa mbele ya kwamba sikupewa pesa. Pili, sijui ni nini ambayo inanifanya nipige kura. Lazima tubadilishe mawazo yetu kama wananchi kwanza, ndiposa tutapata maendeleo. Tusipobadilisha mawazo na msimamo na jinsi tunafikiria, nataka kuambia hakuna gavana yoyote atakayefanya maendeleo. Hakuna. Wote watakuja kuiba na kuenda. Wote watakuja kuiba na akikataa kukula na wale wengine akule peke yake, atafurugwa na wale wengine wenye hakuli. Hiyo ndio inafanya gavana Kawira Mwangaza anadaiwa ya kwamba aliajiri jamaa zake, jamaa ya kina wale viongozi wale ambao wanaonekana wababe hakuajiriwa. Pili, wamenyimwa kandarasi. Akina Peter Munya wamenyimwa kandarasi. Akina Kiraitu Murungi amenyimwa kandarasi. Ndio maana vita unaona Meru. Lazima tubadilishe siasa wetu kama taifa. Asanteni sana kukaa hapa, zidi kukaa hapa, nitakuja kuwafahamisha mengi ambayo yanajiri katika kwenye kule seneti.